Je, umekuwa na shauku ya ndani kabisa ya kuisoma Biblia? Lakini kila unapoamua kujifunza, unajikuta unaishia njiani au kukata tamaa kutokana na changamoto mbalimbali, ikiwa pamoja na kutokuielewa kabisa au kutopata mtiririko mzuri wa maana iliyoandikwa au kupungua kwa shauku kila unapoishika Biblia na kuisoma. Unajikuta shauku ile inaanza kupungua na taratibu unajikuta unasahau mapema kila ulichojifunza. Watu wengi wamekuwa wakinipigia simu wakinieleza nia zao za ndani za kujifunza maandiko, lakini wanashindwa kuwa na mwendelezo mzuri na kukosa matokeo thabiti ya usomaji wa neno la Mungu. Basi kama una shida mojawapo kati ya hizo au zinazofanana na hizi, na kukaribisha katika darasa hili ambalo naamini litakusaidia sana. Jina langu ninaitwa Mwalimu Vincent Mwakisyala na hii ni Hazina ya Kanisa. Tulikuwa kimya kwa muda mrefu kidogo pasipo kurusha vipindi vyetu kutokana na sababu ambazo zilikuwa nje ya uwezo wetu, lakini sasa tumerejea. Waalike watu wengi, waambie tumerejea rasmi. Hakikisha video hii inawafikia watu wote na wenye shida ya usomaji wa Biblia na maandiko ya neno la Mungu, hakikisha wanaipata video hii. Kama hujasubscribe, subscribe, share kwa wengine na Mungu atakubariki. Sasa kama una matatizo au changamoto za kuisoma Biblia, nataka tukaanze kuangalia maandalizi mepesi tu. Unapoisoma Biblia kuna maandalizi unatakiwa uyafanye ambayo ni mepesi tu. Maandalizi yao mepesi ni pale unapoisoma Biblia, lazima kwanza ujue unatumia akili yako ya kawaida kabisa. Yaani unapoisoma Biblia jua kwamba kinachotumika pale ni akili yako ya kawaida kabisa. Wengi wanafikiria wanaposoma maandiko wanatumia akili ya rohoni. Hapana, ni akili ya kawaida kabisa. Hivyo hakikisha unaposoma maandiko akili yako inatakiwa iwe haijachoka. Tafuta ratiba sahihi ya kusoma maandiko ukiwa na akili ambayo bado iko active, yani ipo vizuri, haijavurugwa wala kuchanganyikiwa wala kuchoka. Hakikisha muda unaosoma maandiko ni muda ambao akili yako itakuwa iko vizuri. Wengi wameweka ratiba ya kusoma Biblia usiku kabla ya kulala. Alafu wanasema kila wanaposhika Biblia kusoma wanajikuta usingizi unawakamata. Akili ikichoka inatakiwa ipumzishwe. Usilazimishe akili iliyochoka ikasome maandiko. Hata kama Mungu yupo, anao utaratibu. Kwa hiyo wakati akili imechoka, dawa ya akili ikiwa imechoka inatakiwa ipumzike. Kwa wale mtu anajikuta anafanya shughuli zake kutwa nzima, mwili unachoka, akili inachoka, akishamaliza kuoga usiku na kula, anataka ndo aanze kujifunza maandiko. Kama shuleni tu uliweza kutenga muda ambao utaelewa vizuri masomo ya darasani, basi hata katika maandiko andaa maandalizi muhimu ya kiakili. Lakini jambo la pili, unaposoma Biblia, isome Biblia kama kitabu cha kawaida kilichoandikwa kwa lugha ya kawaida. Wengi wamekuwa wakiitafuta maana ngumu katika maandiko, wakati hata ile nyepesi iliyomaanishwa pale hawajaijua. Kwa hiyo unaposoma Biblia kuwa tu simple, yani kuwa tu rahisi, kuwa tu simple, ni kuwa kawaida. Usitamani kuapply mambo makubwa wakati pale mambo tu yaliyoandikwa ni mambo ya kawaida na mambo mepesi. Ndakupa mfano. Kuna sehemu katika Biblia inasema Yesu akaona kiu. Hii hapa ni pale alipokuwa msalabani. Akasema ninaona kiu. Sasa mtu analisoma lile neno alafu anatafuta nini maana ya neno kiu. Neno kiu linamaanisha nini? Hapana. Aliona kiu ni kwa sababu ya mateso aliyoyapata tangu alfajiri alipokamatwa mpaka alasiri pale alipokuwa anawekwa msalabani. Kwa hiyo kwa maana hiyo alikuwa ajala chochote wala ajanywa chochote, na alikuwa anateswa muda wote huo. Kwa hiyo ni kawaida kwa mwili ambao umeteswa muda wote kuanzia usiku mpaka mchana kukosa nguvu. Kwa hiyo alikuwa anahitaji maji, nilikuwa ni kiu ya kawaida tu. Sasa unakuta mtu anasimama Anataka kutueleza nini maana ya kiu kiroho. Ile ilikuwa ni kiu kwa maana ya kawaida tu. Sasa unakuta mtu ana apply kufanya mambo makubwa, kujifunza jambo kubwa katika kitu ambacho kimeelezewa katika maana ya kawaida. Sasa ukitamani sasa kufanya vitu kama hivyo, unajikuta unaangukia katika maana potofu, kwa sababu kila andiko lililo kwenye Biblia ukilijengea mtazamo wako ambao ni potofu, andiko bado linakaa tu. Kwa hiyo tafuta tu maana ambayo iko tu simple kawaida, ielewe kwanza hiyo. Hiyo ndio kitu cha kwanza cha kukielewa. Au kwa mfano Adamu na Hawa walikula tunda. Sasa mtu anasema lile tunda lilikuwa ni zinaa. Tunda la mti wa ujuzi wa mema na mabaya lilikuwa ni tunda la zinaa, walizini. Umeona? Sasa Biblia haina tabia ya kuficha vitu rahisi kama hivyo. Yaani Biblia ifiche kwamba Adamu na Hawa walizini ili igundue nini? Yaani kwamba aliyeandika pale aogope kusema Adamu na Hawa walizini mpaka aseme walikula tunda? Hapana. Pale kilicholika ni tunda kama tunda ambalo lilikuwa la mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Sasa mtu anapotafuta kutafuta maana yake ya kiroho ili aonekane wa rohoni, ndio anajikuta anaangukia katika maana nyingine ambazo zilikuwa ni potofu. Kwa hiyo unakuta andiko kama hili mtoto anaamua kulitafutia engo ili tu aonekane wa rohoni, lakini tunda lililolika pale lilikuwa ni tunda kama tunda ambalo Mungu aliuchipusha mti wake katikati ya bustani. Kwa unaposoma Biblia ifanye akili yako ielewe kwanza ile maana ya kitu kilichoandikwa kwanza kabla ya kuanza kutafuta maana zako. Sikatai uwepo wa lugha za mafumbo. Katika Biblia kuna lugha za mafumbo zipo tu, na lugha za kinabii pia zipo katika Biblia. Hizo tutaziona pia, tutaziangalia, zipo, sikatai. Lakini Biblia ni kitabu chepesi sana ambacho kinaelezewa kwa lugha nyepesi, ambapo wale waandishi walipokuwa wanaandika waliandika kwa lugha nyepesi ambapo kila mtu anayeisoma anatakiwa aielewe. Mungu hawezi akasema watu wajifunze maandiko wakati ameandika kwa lugha ambayo watu hawaielewi. Mungu ambaka anatuachia sisi tuipate Biblia ni kwa maana ya kwamba anajua tutakapoisoma tutaweza kuielewa kwa sababu maana zake ni nyepesi na rahisi. Ila tu kumeibuka walimu wengi siku hizi wanataka kutuonesha kwamba Biblia ina maana ngumu. Yaani Biblia ina maana ngumu. Nataka nikueleze, yani katika masomo unayoyasoma darasani na kufaulu, yale ni magumu kuliko Biblia. Biblia imeandikwa kwa lugha nyepesi kwa sababu ni Mungu mwenyewe. Unapoisoma Biblia unamsoma Mungu mwenyewe. Kwa Mungu anajifunua kwetu kupitia maandiko ya Biblia. Kwa tunaposoma maandiko ya Biblia tunamuona Mungu akiwa anajifunua kwetu yeye kama yeye. Kwa kuwa Mungu anajifunua, basi anaitumia lugha nyepesi ambayo sisi tutaielewa. Ila kutokana na kwamba tunakutana na watu ambao sio sahihi wa kutaka kutuelewesha, ndio wanataka kutuletea maana, kuonyesha kwamba ni yani mtu akishaijua Biblia anaonekana mtu mmoja mkubwa sana. Hapana, kujua Biblia ni kwa kila mtu, yani mtu awe mdogo awe mkubwa, lazima wote waielewe Biblia. Kwa hiyo unapoisoma elewa kabisa kwamba imeandikwa katika lugha ya kawaida kabisa ambayo mimi na wewe tunaweza tukaielewa. Umeona, Mungu aliitumia lugha ya kawaida. Sasa kuna lugha za mafunuo. Kuna lugha za mafunuo. Nafikiri hizi lugha za mafunuo hizi ndo zinawachanganya wengi. Yaani unakuta mtu anaisoma Biblia lakini Roho Mtakatifu anamuongezea kitu cha ufunuo. Sasa Roho Mtakatifu hawezi akakupa ufunuo katika andiko lolote kama hujaelewa maana ya hilo andiko la kwanza. Kwa hiyo lazima uelewe maana ya hilo andiko la kwanza. Kwa mfano mimi nikisoma kitabu cha Mwanzo nikaona Adamu na Hawa walikula tunda, nikaelewa ile maana ya kwanza, alafu Roho Mtakatifu anaweza akanipa ufunuo sasa kupitia lile andiko na jinsi ambavyo litalisaidia kanisa kwa kipindi hichi. Lakini ile maana mama, kwa mfano kuna sehemu Mungu aliwapiga Waisraeli kwa nyoka. Walitumiwa nyoka wakaanza kuwauma. Sasa walipomlilia Mungu, Mungu akamwambia Musa atengeneze nyoka ya shaba. Sasa ile nyoka ya shaba aliyoitengeneza Musa ilikuwa ni nyoka ya kawaida tu, yani alichukua shaba akayeyusha akaitengeneza ikawa nyoka. Kwa aliliweka lile sanamu la nyoka pale. Umeona, kila mtu aliyeiangalia ile nyoka ya shaba alipata kupona. Kwa hiyo ukilisoma lile andiko kwa maana ya kawaida tu ya kisa kilichokutokea pale, unaona kabisa kile kisa kilikuwa kimekwisha. Lakini sasa baada ya kukielewa ile maana maana rahisi iliyoandikwa pale ya ule mtiririko wa kile kitu, unajikuta unapokuja kwenye Agano Jipya ukigundua kwamba Yesu ndiye ile nyoka ya shaba ilikuwa inasimama kumwelezea Kristo, unapata kuelewa zaidi. Kwa anza kwanza kuelewa maana rahisi, alafu Mungu mwenyewe atakuja kukuongeza baadaye, utaanza kuzipata hizi nyingine. Kwa unaposoma Biblia usitafute maana ile nyeti, fanya tu akili yako ielewe kile kilichoandikwa kwanza, alafu baadaye Mungu atakuwa anakuongeza kulingana na shauku na shauku na shauku. Yakobo aligombana na malaika, alimshika malaika. Unasema malaika manake ni nani? Malaika kama malaika. Yakobo alipambana naye kama kupambana naye na akabarikiwa. Elewa maana hiyo kwanza, afu zeni Mungu atakuongezea baadaye vitu na vitu na vitu. Umeona? Kwa hizo ni maana za kawaida kabisa unapokuwa unasoma nini? Unasoma Biblia. Sasa kuna mambo muhimu sasa ya kuzingatia unaposoma Biblia. Mambo muhimu ya kuyazingatia unaposoma nini? Unaposoma Biblia. Yako mambo muhimu ya kuyazingatia. Sasa mambo muhimu wakati wa usomaji wa Biblia, lazima ujue kuna vitu vitatu vinavyoleta mkanganyiko wakati wa usomaji wa Biblia. Vitu hivyo ni lugha, tamaduni na nyakati. Lugha, tamaduni na nyakati. Sasa tukianza kuongelea katika lugha, lugha inaletaje mkanganyiko katika usomaji wa Biblia? Umeona lugha inachanganyaje? Ni kwamba Biblia hapo mwanzo kabisa, au vitabu vya Biblia hapo mwanzoni kabisa viliandikwa kwa lugha ya Kiebrania na Kiaramaiki. Alafu baadaye vitabu vya Agano Jipya vikaandikwa kwa Kiyunani, na baadaye Biblia yote ikaja ikawa imetafsiriwa kwa Kiyunani. Kwa hiyo ni lugha tatu tu ambazo zilitumika kuandika maandiko yote haya ya Biblia ambazo ni Kiebrania, Kiyunani na Kiaramaiki. Hivyo hizi lugha nyingine zote tunazosoma Biblia, ikiwa ni pamoja na Biblia ya Kiingereza, Kiswahili, Kifaransa au Kireno au lugha nyingine zote unazoziona tofauti na hizi lugha tatu nilizokueleza hapo, hizo zote zinaitwa tafsiri za Biblia. Kwa hizo lugha zote unazoziona zimetafsiriwa kutoka katika hizo lugha tatu, au hizo lugha tatu tunaita lugha mama, ambapo ni Kiebrania, Kiaramaiki na Kiyunani. Kwa hiyo Biblia nyingine zote zimetafsiriwa kutoka hapo. Umeona? Sasa unapotafsiri neno kutoka katika lugha moja kuelekea katika lugha nyingine, yani hiyo inakuwaga automatic. Kuna maneno sahihi unakosa ya kutumia ili kuleta maana halisi. Yani kuna baadhi ya maneno unapotoa katika lugha nyingine kwenda nyingine, kuna baadhi ya maneno utakuwa unayakosa. Sasa unapokosa maneno sahihi ya kufasiri pale, unapokosa neno sahihi la kufasiri, utatafuta angalau maneno ambayo yamkini yanaweza yakaleta maana angalau iliyokusudiwa. Kwa hiyo unatafuta maneno fulani ambayo ukiyaweka pale yamkini yanaweza akaleta picha na maana ya yale maneno yaliyotafsiriwa. Kwa hiyo sasa unapokuwa unafanya hivyo, ile maana mama ya mwandishi inakuwa imeanza kupotea taratibu. Sijui unanielewa? Ile maana halisi ya mwandishi inaanza kupotea taratibu. Kwa hiyo sasa sisi Biblia zetu tunazozisoma zimeandikwa kwa Kiswahili, yani ni Biblia za Kiswahili. Lakini Biblia za Kiswahili asilimia kubwa zimetafsiriwa kutoka katika Biblia gani? Ya Kiingereza. Na Biblia ya Kiingereza imetafsiriwa kutoka katika hizo lugha za Kiyunani. Kwa hiyo unaona sasa kutoka utafsiri Kiyunani mpaka Kiingereza, Kiingereza mpaka Kiswahili, unakuta kuna baadhi ya vitu tunaosoma Biblia ya Kiswahili tunavimisi. Sasa ukiona watu wanafundisha, wanasoma Biblia ya Kiswahili na Kiingereza kwa wakati mmoja, hawajidai. Unajua kuna watu mimi hapo nafikiriaga zamani kwamba unamwona mtu anasoma Biblia ya Kiswahili afu anasema hebu angalia kwenye Kiingereza imeandikwaje. Nilikuwa nahisi kama huyu mtu anajidai, anataka kutuona kwamba sisi anajua sana. Sasa hivi ndo nimegundua kuwa wale hawajidai wala hawajifanyishi, ila anatafuta uwiano mzuri kwamba katika tafsiri hii imeandikwa kitu gani na katika tafsiri hii imeandikwa kitu gani. Kwa akilinganisha katika tafsiri hii na tafsiri hii, anakuta anapata uwiano mzuri.
Kwa hiyo sasa unaweza ukaona sasa mtu anakuwa na Biblia hata za Kiingereza mbili tatu, anaangalia kwenye Biblia ya Good News imeandika vipi, lakini King James na yenyewe imeandika vipi, alafu anapata ule uwiano, anasema kumbe ile andiko lilikuwa lina maana hii. Au unaweza ukasoma Biblia ya Kiswahili ukawa na ya Kiingereza, kama unaweza kusoma lugha mbili, unaweza ukaangalia kwenye Kiingereza imeandikwaje, kwenye Kiswahili imeandikwaje. Lakini kama huwezi ukasoma Kiingereza au unasoma Kiswahili tu, kuna kile Kiswahili cha kisasa, lakini kuna Biblia ya Kiswahili cha zamani, na kuna Biblia inaitwa Neno, kuna Biblia inaitwa Swahili Vision, na Biblia ziko nyingi tu za Kiswahili. Kwa unaweza ukaangalia katika hii Biblia tunayoitumia wote inasemaje, lakini Biblia ya Kiswahili cha kisasa ina yenyewe inasemaje, ili kupata nini? Kupata ule uwiano. Unakuta hii Biblia inaelezea hili jambo kwa uzuri zaidi na ili imeelezea kwa uzuri zaidi. Kwa hiyo unapopata ule uwiano unapata kujua hasa ni nini kilichokuwa kimefanya nini, kimeandikwa, kwa sababu hizi zote zina nini, zimekuwa ni fasiri kutoka katika zile lugha mama. Umeona? Kwa sasa hii kitu inawasaidia watu kujua nini maana ya kufanya nini, ya maana ya mwandishi ambao alikuwa ameikusudia. Kweli tuna Roho Mtakatifu na Roho Mtakatifu anatusaidia kufahamu maandiko, lakini juhudi zako ni za muhimu. Lazima uelewe Biblia haikuandikwa kwa lugha unayoiongea ya Kiswahili au Kifaransa au Kiingereza. Iliandikwa kwa lugha hizo tatu. Kwa kama iliandikwa kwa lugha hizo tatu, hizi tunazozisoma sisi zimetafsiriwa, na kuna maana nyingi ambazo hatujazipata vizuri kwa sababu ya kukosa tafsiri. Nitakutolea mfano. Maana mojawapo ambayo tumeikosa ni sinagogi. Sinagogi ukiangalia kwenye Biblia za Kiswahili inatafsiriwa kama msikiti, lakini sinagogi sio msikiti. Nitakuja hapa na kipindi, nitakuja kukuelezea kwa nini sinagogi sio msikiti. Kwa nini sinagogi sio msikiti? Nishai kutoaga video huko nyuma, nilishusha ila nitairudisha. Nishaitoaga video huko nyuma, nilikuwa naelezea tofauti kati ya sinagogi, kanisa na hekalu. Sasa nitakuelezea kwa nini sinagogi sio msikiti. Lakini kutokana na kukosa maana, ndio maana tukaangukia kwenye neno ambalo at least linaweza likafanya nini? Likatoa picha ya nini maana ya neno sinagogi. Kwa umeona tafsiri jinsi ambavyo zikikosekana inavyokuwa. Kwa sasa hivi watu wengi wanajua sinagogi ni msikiti, lakini kitu ambacho hakikuwa sawa. Umeona? Kwa hiyo unaposoma Biblia, kitu ambacho kinaleta mkanganyiko ni lugha. Kwa sasa ili uelewe vizuri, ukiona umesoma katika Biblia ya Kiswahili hujapata maana nzuri, basi chukua ya Kiingereza au Kiswahili cha kisasa au lugha nyingine ambayo unaweza ukaielewa wewe, unaisoma na kuielewa. Iangalizie na kule uone ni nini inamaanisha. Hapo unaweza ukapata maana nzuri tu ambayo itakujenga wewe mwenyewe. Jambo la pili ambalo linaleta mkanganyiko wakati wa usomaji wa Biblia ni tamaduni. Tamaduni zinaleta mkanganyiko. Kwa mfano, kuna andiko linasema simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha, na kuna andiko lingine linasema waache wafu wazike wafu wao. Haya ni baadhi ya maandiko ambayo huwezi kuyaelewa kama hujaijua tamaduni ya Kiyahudi. Yaani hayo maandiko niliyokusomea hapo juu huwezi kuyaelewa kama huijui tamaduni ya Wayahudi. Kama hujui tamaduni ya Wayahudi utabaki kusema mwanamke hatakiwi kufundisha, au waache wafu wazike wafu wao. Unaona, tusishirikiane na misiba ya watu ambao hawamjui Mungu. Hiyo ni kwa sababu hujui tamaduni ya Wayahudi. Maandiko mengine katika Biblia yalikuwa yanaelezea, kwa sababu Biblia hii tunayoisema imeandikwa na watu. Sijui kama unanielewa, imeandikwa na nini? Imeandikwa na watu. Kwa mtu anapokuwa anaiandika Biblia lazima tamaduni zao zitakuwepo. Kwa utajikuta unahubiri tamaduni za watu na ukaacha neno la Mungu. Unakuta unahubiri tamaduni, unaacha neno. Paulo akumaanisha wanawake wasihubiri. Narudia, Paulo akumaanisha wanawake wasisimame madhabahuni wasihubiri. Umeona? Sasa hii ili uielewe lazima ujue na tamaduni. Yesu pia akumaanisha yule kijana asiende kumzika baba yake. Umeona? Yesu hakumaanisha yule kijana asimzike baba yake. Na wala kijana alipomwambia nipe ruhusa nikaende kumzika baba yangu, hakumaanisha kwamba baba yake amefariki.
Hakuwa na maana kwamba baba yake amefariki. Nafikiri na kuchanganya kidogo, inachanganya kidogo kwamba yule mtu anamwambia mwalimu, nataka nikufuate, lakini nipe ruhusa nikamzike baba yangu. Yesu anamwambia acha wafu wazike wafu wao. Kwa hiyo inamaanisha kumbe Yesu hakuwa na maana kwamba kijana asiende kumzika baba yake, na yule kijana hakuwa na maana kwamba baba yake amekufa, ila maana yake ilikuwa nini? Yule kijana alikuwa anayo maana gani? Sasa hilo neno huwezi ukalijua kamwe kama hukuyajua tamaduni za Wayahudi. Ndio Yesu anamwambia acha wafu wawazike wafu wao, akimaanisha ule ulisi kama wewe unautaka, umeona, waachie wengine, wewe nifuate. Ile ndio ilikuwa maana mama katika hilo andiko. Wale waliokuwa wanalisikia mara ya kwanza Wayahudi walikuwa wanaelewa nini ambacho Yesu alikuwa anafanya nini, anakimaanisha pale. Lakini kwa sababu sisi hapa leo ya kutokufahamu tamaduni za wao, unakuta tunafanya nini? Tunalichukulia ile andiko kwamba ile ilikuwa ni msiba. Umeona, unachukua kama lile ilikuwa nini? Ni msiba. Sasa haya mambo kama huyajui huwezi ukayaelewa, ila tunajitahidi kuwaelekeza watu ili wapate kufanya ni kuelewa. Kwa mfano leo naelezea Biblia ingelikuwa inaandikwa na Mtanzania. Yaani Mtanzania angelikuwa ndo anaandika maandiko haya ya vitabu vya Biblia. Ungekuta kuna vitu ambavyo vingeingia ambavyo si maneno ya Mungu, lakini ni tamaduni zetu sisi Waswahili. Kwa sababu Biblia imeandikwa na mimi Mtanzania. Kwa hiyo unakuta pale, kwa mfano, ningeidhinisha wanawake wapige goti. Kwa sababu tamaduni ya Mtanzania, mwanamke mwenye adabu anaposalimiana na mtu lazima ainame kidogo, apige goti, abonyee kidogo. Kwa hiyo ningehalalisha wanawake wapige goti. Umeona? Lakini je, kupiga goti ni agizo la Mungu? Ni tamaduni tu, ni tamaduni zetu sisi. Kwa hiyo unakuta kuna vitu lazima tujue vimeandikwa na ni tamaduni za Kiyahudi. Si dhambi sana kufuata tamaduni za Kiyahudi, lakini si sheria kufuata tamaduni za Kiyahudi. Mfano kitabu cha Luka. Kitabu cha Luka kimeandikwa na Dr. Luka kwa Teofilo mtukufu. Kitabu cha Luka na Matendo. Aliyeandika ni Luka, alimwandikia Teofilo mtukufu. Sasa kanuni za uandishi ni lazima ujue tamaduni ya yule aliyemwandikia ili upate kumpata zaidi. Kwa ninaposoma kitabu cha Luka, ili nikielewe vizuri kile kitabu cha Luka, lazima nijue Luka alimwandikia nani. Alimwandikia Teofilo mtukufu. Sasa Teofilo mtukufu alikuwa ni nani? Alikuwa ni Myunani. Aha, kumbe Luka alimwandikia Teofilo ambayo ni Myunani, na Teofilo alikuwa ni mtu mkubwa. Kwa lazima nijue kuna vitu vya Kiyunani vingi ambavyo nani? Ambavyo huyu Luka atakuwa anaviorozesha kwenye kitabu chake ili yule Teofilo apate kuelewa ujumbe wa nani? Wa Luka. Sasa hapo ndipo unakuta kuna vitu vingi utaanza kufanya nini? Kuvielewa. Umeona? Kwa hiyo hapo maandiko mengi tunafundisha watu yanahusiana na tamaduni na wala sio agizo la kibibilia. Kwa leo naomba tutaishia hapa. Alafu tutaendelea tena siku nyingine, tutaangalia nyakati. Nyakati zinaleta mkanganyiko gani wakati wa usomaji wa maandiko. Kama umebarikiwa na somo hili, Mungu akubariki sana sana sana. Unaweza ukalike, lakini pia ukashare kwa watu wengine ili wapate maarifa haya adimu. Na kama una maswali chochote unaweza ukaacha hapo kwenye comments, ila usiache kushare video hizi kwa watu wengine ili tuwe wengi. Jina langu ninaitwa Mwalimu Vincent Mwakisyala na hii ni Hazina ya Kanisa. Namba zetu hizo hapo unazoziona hapo, unaweza ukawasiliana na sisi hapa, lakini pia ukatuma mchango, sadaka yako, na Mungu atakubariki sana. Ubarikiwe sana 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 na Bwana, na Mungu azidi kukupa afya njema na kuendelea kutufuatilia ili kupata maarifa, na haya maarifa yakakuongezee kitu. Nia yetu sisi ukajengwe na kuongezewa kitu na kitu na kitu mpaka hapo Mungu atakapotaka mwenyewe kukuendelea kukutumia zaidi na zaidi na zaidi. Mungu akubariki sana. Leo tumeongelea vitu vingi sana hapa katika video hii, lakini vingine unaweza usivielewe kwa haraka. Jitahidi kuirudia rudia hii video, alafu tutakapoituma ya pili mwendelezo wake, naamini tayari utaanza kupata. Leo tunaweka msingi tu. Kwa hiyo unaweza kuona kuna vitu vingine vigumu vigumu, kama uvielewi basi wewe tu virudie, viweke kichwani. Tutakaporudi katika sehemu ya pili, naamini tayari tutaanza kuweka ule msingi na kuanza kuona, ili siku ya siku unapoishika Biblia na kuisoma unajikuta umefika mbali, yani unajikuta unasema kumbe nilikuwa nachelewa Wapi? Alika watu wengine ndugu yangu. Mungu akubariki sana.